Nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Piga makofi. Mhubiri anasema kila kitu na majira yake, wakati wa kulia, wakati wa kucheka. Haleluya na hata nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Oh. Sema piga Yesu makofi mazuri. Kama unaweza sababisha mwanadamu acheke, si usababishe Bwana acheke zaidi.
Hallelujah.
Amen. Gusa watu wawili waambie hapa kuna Yesu hapa. Ukiona mtu aongee muulize nini mbaya na wewe kwani?
What is wrong with you?
Hey, palakada. Yada. Hey! Gusa mwingine mwenye huko umeguza mwambie hapa unatoka na chako.
Hapa unatoka,
Mwambie hapa utoki hivi hivi wewe.
hapa utoki hivi hivi wewe.
Mwambie elewa sehemu uliyosimama.
Elewa sehemu uliyosimama.
Tafuta mwingine mwambie hapa unatoka na zawadi kubwa.
Hapa unatoka na zawadi kubwa.
Tafuta mwingine mwambie hapa hautatoka ukiuza smoki, unatoka hapa kwenda kuuza magari wewe.
Hapa.
Hey!
Hey.
Yeah.
Tafuta mwingine mwambie wewe si mzigo tena, wewe ni baraka tena wewe.
Wewe si mzigo tena, wewe ni baraka.
Mwambie jielewe, jielewe, jielewe.
Jielewe, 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 jielewe.
Wapi watu wanaojielewa kwenye ibada hii?
Hey.
Sijawaelewa, sijawaelewa.
Hallelujah.
Yes.
Jielewe, haleluya.
Yes.
Yes. Hallelujah.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote.
Yes. Yes.
Wa Mungu Bali.
Lengo la Eliya ilikuwa ni kumdhibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa mbinguni.
Elia, Elia
Sijakuelewa wewe. Akawaambia watu nikaribieni mimi. Akachukua.
mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake,
Atakafanyaje?
akaweka sadaka juu yake,
Hey!
akachimba mfereji,
Mfereji. Akawaambia watu mwageni mapipa manne.
maji mapipa manne,
Wakafanyaje we?
wakamwaga maji mara ya kwanza,
Kisha
wakamwaga maji mara ya pili,
ati wewe, ati
wakamwaga maji mara ya tatu.
Eliya akaanza kumwita Mungu,
Eliya akamuita Mungu, Mungu wa mbinguni, e Mungu, e Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo.
Moto ukashuka ukalamba ile sadaka,
Moto ukashuka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji, watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa.
watu wakasujudu. Wewe sikuelewi, sikuelewi.
Mungu naye mwimbia, Mungu wa Eliya.
Muite sasa.
Oh, oh, oh.
Ee Mungu,
Mungu ni Mungu tu,
Ee Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
hata wainuke wamseme vibaya,
Mungu ni Mungu tu,
hata wamkatae mbele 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 mbele,
atabaki kuwa Mungu tu.
hata wainuke wamseme vibaya,
Mungu ni Mungu tu,
hata Mkataye mbele zako.
Atabaki kuwa Mungu tu.
Hey.
Hey.
Nisikia
Unayenitazama.
We, ngoja, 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 ngoja.
Unaona
Hapa sita. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Hey. Binti yangu pea mtoto tuzo Mount Kenya. Long life. Ai, wamama wapigiwe makofi. Wamama wapigiwe makofi. Mama, tumefika hapa kwa sababu muko na long life. Long life. Amen. Hallelujah. Lakini kuna mahali Mungu alitukosea. Mungu kuna mahali tukosea. Eh? Hii maziwa wamama wanakuanga nayo ya watoto. Unaonaje Mungu angesema hiyo maziwa ipike chai? Tungekuwa vizuri. Tungekuwa vizuri Mungu wangu. Naye wangetukalia. Hey! Anasema leo sikamuliwi. Waliokuja ibadani sema amina. Wana kwani wachawi walihudhuria ibada yangu? Waliokuja ibadani sema amina.
Amina.
Jesus eh?
Yeah.
Jesus ah.
Ah.
Sijakuelewa Jesus eh?
Yeah.
Yaani kuna watu ni kama walirogwa. Unasema Jesus eh? Jesus eh. Alafu kuna mwingine nimeona huko hii nyuma, nitakutaja usipofanya vile nataka. Jesus eh? Jesus eh. Haya, Jesus eh?
Yeah.
Jesus ah.
Ah.
Hebu nione waliokuhudhuria ibada wana Wednesday. Haya dadadi shideliana. Ibada Wednesday ilikuwaje? Ilikuwaje? Hebu kama ilikuwa poa waonyeshe kwenye kidole. Hebu waonyeshe kwenye kidole ilikuwaje? Mlipata mahali pa kukaa? Eh? Watu walikuwa namna hii. Zaidi ya Sunday. Zaidi ya Sunday. Wangapi wanasema Wednesday tuko hapa mapema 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 mapema. Hey! Amen. Gusa mtu aliye karibu naye mwambie sasa hivi walinibadilishia nyota, lakini leo kiboko yao.
Lakini leo kiboko yao.
Tatizo lako naongeanga nikao umekaliwa na shetani mpaka unafaa uweke malingo. Ukiongea maneno yako na busara, weka malingo, sema amina.
Amina.
Mwambie leo yule mchawi aliyekuwa amenibadilishia nyota, kiboko yao.
Leo yule mchawi aliyekuwa amenibadilishia nyota, kiboko yao,
Ukiona mtu afanye hivi, huyo akaliwe na pepo saba, kiboko yao.
kiboko yao.
Sema fire fire fire.
Fire, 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 fire.
Alafu hapo nafaa nisikie sauti ya kiki nasema, hey! Wapi Cindy yako wapi? Weka ile kigelegele mwanangu, kwa unazeeka nini? Ama we mzee alinyonga sauti. Mama yangu. Ndio maana hakuji. Sema amina. Sema amina. Tell your neighbor, neighbor, arise and shine.
Amina. Neighbor, arise and shine.
I say hata kama ulisahau kupiga makeup, hapa unatoka na sura zaidi ya makeup.
Amen.
Ya, ni kama watu hawajanielewa. Amen.
Amen.
Lakini wacha nipokee wale watoto wangu wawili sijawaona kwa muda hivi. Hawa huyu kijana wangu na msichana wangu, simsimame hivi mupepei, msalimie ibada. Huyo jamani, wapi salamu? Hebu wasalimie namna hii, salimia watu namna hii. Hao ni watu. Mbona mnapiga makofi kama mtaki? Ukiona wale watu wanapiganga makofi kama wataki, ni wale hawajaolewa, hawajui utamu. Niliona kijana wangu tena mdogo ameposti meme ingine ati wale ati walio kwenye ndoa kokoje huko, tuje ama tukakae tupige sherehe. Na waambiaje, kujeni, ndoa iko safi jamani, sema amina.
Amina.
Vipi, mko salama? Mnasonga kabisa. Lakini Mungu ni mwema.
Watu wanasemanga ndoa haiwezi simama, ya watoto imesimama. Hawa watu wamechapana, wamependana, wameachana, wamekamatana tena, na leo ndio hawa. Ona dada jamani, hizi nywele zinasaidia. Ona venye naficha. Hebu muhagiane nione kama ni ukweli. Mupige kisi nione. Jamani, kaeni watu makofi yao jamani. Umesikia? Nduru kubwa ni ya Rita ti. Rita tafuta wako. Sema amen.
Amen.
Arise and shine, for your light has come. Amen.
Amen.
Unajua hapa nikiambia wanandoa mkisiana mnafaa mnafuata mfano ya Jack na mke wake. Sema amen. Ona venye Kendi anaangalia chini. Isaiah 60 verse 1. Take me. Take me. Haya ni maombi yangu kwako. Wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako. Take me to my destiny. Take me, Lord. Kuna mtu hapa anataka kupelekwa kwenye hatima yake. Take me. Hey, qualify me. Qualify me. Take me. Change me. Hey. Am I speaking to somebody here?
Yes.
Are you still meditating the word of God?
Yes.
How powerful it is.
Yes.
And we are not going to, I'm not going to preach, but I'm going to declare.
Mm-hmm.
And I'm going to prophesy to the life of somebody.
Amen.
And I'm going to change the destiny of somebody.
Amen.
Haya bana, hakuna mtu nitaruhusu akufie Kahawa West.
Yes.
Ona watu, kwani bado mmekaliwa mpaka Kahawa West? Nasema hakuna mtu taruhusu akufie Kahawa West.
Yes.
Ona, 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 ona watu wanataka kukufia Kahawa West. Nasema ni lazima twende China na tungojea. Yeah. Yaani wamekuita mwanabiashara, alafu kesho yake unajikuta unauza mutura hapa kwa barabara. Ati wewe hatima yako ni mwanabiashara. Yaani biashara vyako ni mimi nakutangazia, haikuwa uze mutura. Hey! Haikuwa uze mutura. Ala. Subania, umetoka wapi wewe?
Githurai,
Githurai. Kuzaliwa
Migori.
Migori. Na hii Subania ni nini iko huko? Huyu ni dada yenu. Huyu ni dada yenu. Haya. Leo nakunyorosha. Kuna kama yebazibwe. Hey. Alafu utaniletea maji. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna watu walisomwa hatima zao zikaonekana mapema asubuhi. Wakasoma hatima yako, wakajua wewe utakuwa mtu fulani. Wakasema hii nyota ni lazima tuifunike. Unaniangalia serious? Ninakuja bado. Wakasikia kwamba wewe ni mtu fulani katika maisha, wakasema haitafanyika. Wakasikia katika ibada yenye upako kama hii kwamba kesho utakuwa tajiri. Mwingine akapita kona akaenda akasema na haitatendeka. Hey! Unajua Wakristo ni watoto wazuri. Tuko kanisani. Hey! Kila mtu ni ndugu ni dada.
Amina. Lakini punde kidogo ule mumeketi na yeye kando ni adui. Alright. Ndio maana anasema kikukula acho kinguoni. Kipo wapi wewe? Unatembea nacho, unaishi nacho, unakula nacho, unashiriki nacho. Adui wa kwanza, neno likasema ni adui wa wapi wewe? Wa wapi wewe? Na anakakuroga wa wapi? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Walisikia. You know, one day nabii alikuja kwetu akaambia mama ati kuna mtoto ameweza kukumbukwa katika hii nyumba, na huyo ndiye ameonekana kwamba amebeba hatima, amebeba nini? Hatima, amebeba manto ya kuweza kuendelea na kazi. Mama akauliza ni nani? Maana yake kuna pahali lengo la macho ya mzazi ilikuwa inaona. Amen. Mama alikuwa anaona kwamba huyu mdogo haiwezekani, yule mkubwa ndiye inawezekana kwenye fikra za kibinadamu, lakini asijue lengo la Bwana. Aise, mapema sana nimekuja kutangaza kile Mungu alitaka ukue, hakuna atakayebadilisha. Na kama alibadilisha leo tunamubadilishia pia yeye. Ona, ona, ona. Nasema kama alibadilisha leo tunabadilisha tena. Leo kuna ibada ya kubadilisha tena. Mtu mmoja aseme amen, amen, amen. Dogo, niwekee sauti mzuri, inua kadogo tu, kidogo tu. Praise the living God.
Amen.
Libarikiwe jina lake Yesu.
Amen.
Mimi nataka mahali Mungu alisema dada Christine atakuwa, hapo ndipo utakuwa. Nasemaje? Nikiwa na upako na neema ya kwamba makusudio ya mwanadamu yanaweza badilishwa, lakini kile Bwana alikusudia haliwezi. Ndio maana wakati wamekata ndoto ya Yusufu, imebidi tena akaota. I say, nitabidi ulale tena, uote tena na ufanyike kile Mungu alitaka ufanyike katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme yes.
Yes.
Ameenda ameambia ndugu zake, nimeota nyota 10 na ngapi zikifanyeje?
Sikininamia.
Wakasema anogo ukiona na wewe utaona. Wakasema utaona. Wakaenda. Unajua wakati unawaelezea wanafurahia, tena wanapiga makofi ya kinafiki, tena wanakuonyesha wamefurahikia, lakini ndani yao wamejivalia nini? Lakini ndani yao ni nini? Ni wao wamesema, sema amen. Ila wale hawajafurahia. Lakini Biblia inasema kwamba ilibidi tena wakati walikata ndoto ya Yusufu, ilibidi tena alale aote. Can I talk to somebody here? Anayekukata amekata mtu uliochipuka, lakini hajang'oa mizizi. Ina maana ya kwamba mizizi inaweza ota tena, inaweza pata chemichemi ya maji, na ikipata chemichemi ya maji inaweza ikachipuka tena. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya neno. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wake wa 7, lipo tumaini ya mtu uliokatwa, uliokatwa, uliokatwa. Adui amepewa uwezo wa kukata, lakini hajapewa uwezo wa kung'oa. Amepewa uwezo wa kukata, hajapewa uwezo wa kung'oa. Chochote kilichokatwa ninatia maji tena kinachipuka. Wapi watu wawili watatu hapa wanaelewa kenye nasema? Nasema pokea mapema, Pokea kuchipuka mama, pokea kuchipuka dadangu, pokea, pokea. Ni zamu yako, ni zamu yako. Salimia watu watatu, waambie chipuka, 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 chipuka. Haleluya!
Yes.
Mika anasema usifurahi juu yangu, maana niangukapo. Chuma, maana niangukapo. Usifurahi juu yangu, usifurahi wakati nimefungiwa nyumba. Huenda Mungu ananiandaa kuwa landlord kesho. Come on somebody. Usifurahi juu yangu wakati nimefukuzwa kazi. Huenda Mungu ananiandaa kuwa mdosi kesho, ili vile ninavyohandoliwa hapa nisihandle wengine hivyo. Chochote ninachokipitia katika maisha, it is a preparation. Ayabadadada. It is a preparation of whom I will be tomorrow. Can I speak to somebody here? Ukiona unawekwa kwa nyumba ya mtu kwa sababu huna kazi, ina maana ya kwamba siku moja kuna mwenye atakukimbilia ukiwa na kwako. Hayayayayayaya. Ninasema wewe, it is a preparation. Unalala njaa ni sawa, unafungiwa nyumba ni sawa, unawindwa ni sawa, unapigwa ni sawa, umekataliwa ni sawa. It is a preparation of tomorrow. You are about to become a greater person. Oh my God, oh my God, nipeleke South Africa. Wakenya wamenichoka. Nasema you are about to become a great person. You can never receive when you are seated. What are you seated for? Ninasema you are about to become a greater person.
Yes.
You are about to become a greater person.
Yes.
From this moment, from this hour, from this time, from this day, from this season, declare I am a greater person.
Yes. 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 I am a greater person.
Shout well, say I'm a greater person.
I am a greater person.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Have a seat. Hey. Ukiona unagonga gonga gari za wenyewe, za wengine, yani wewe ni makanga. God is preparing you. Hey, I'm saying God is preparing you. Ukiona unasota leo, God is preparing you. The problem it is that unapenda kukimbiza vitu, unapenda kukimbiza vitu haraka. Take time. The Bible says in the appointed time, I the Lord, not Kamau, not Muzigura, not Steve, not Priska, not Zabron, the Lord Almighty, the creator of the universe. Hey, am I talking to somebody here? Am I speaking to a living person here? Hallelujah again. In the appointed time, Michael, if God says you will drive tomorrow, you will drive. Whether inyeshe isinyeshe. Ninasemaje kama Mungu alisema hatima yako ni kesho? Hayayayayayayaya. Unahitaji appointment. Ona, ona, pokea dada yangu, pokea ndugu yangu. Nasema Bwana utembelee. Sema amen, amen, amen. Have a seat, have a seat. The way they see you today, I say the way they see you today. I repeat again, the way they see you today, God is about to create another story. Your life is a history. I say your life is a history. I repeat again, your life is a history. Hallelujah. Read for me from the book of Isaiah. My colleague, because I'm a prophet. Yes, 60 verse 1.
Maandiko inasema hivi, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Yes. Tingisha mtu mmoja mwambie ondoka.
Ondoka.
Ah, wewe sijakuelewa. Na mtingishe vizuri hivi. Mwambie ondoka.
Ondoka.
Wewe mtingishe vizuri, ni kama uko na deni na yeye. Mwambie ondoka.
Ondoka.
Mwambie ondoka tena.
Ondoka tena.
Mwambie wacha kukaa hapo aliokufinyilia. Wacha kukaa kwa madeni. Wacha kukaa kwa mashida. Wacha kukaa kwa ufukara. Wacha kukaa kwa magonjwa. Wacha kukaa kwa kuonewa. Can I preach the way I feel it? Can I talk to somebody?
Yes, sir.
Can I talk to somebody this hour?
Yes, sir. Yes, sir.
Mwambie wacha kukaa kwa kuonewa. Wacha kukaa kwa kufinyiliwa.
Yes.
Wacha kukaa kwa kuombaomba.
Yes.
Wacha kukaa kwa kujihurumia.
Yes.
Mwambie come out.
Come out.
Mwambie get out.
Come out.
Get out.
Come out.
Mwambie toka kwa mashida, toka kwa matuguniko, toka kwa kuonewa, toka kwa maisha ya upweke, toka kwa maisha ya fukara, toka kwa maisha ya kupigwa, toka.
Toka. Kwa mashida toka.
Kuna watu wakitoka mahali hapa watatoka kama wametoka kwa mashida na matatizo. Ni nani? Ni nani? Pokea. Ni nani? Pokea. Pokea wewe. Nasema pokea dada yangu. Sema yes, yes, yes.
Yes.
Aliyekuona last year hadi akuone this year. Sehemu nilikuwa nahubiria ni sehemu nilikuwa nachukua kilomita fulani kutoka kwa barabara mpaka kuingia ndani. Lakini Mungu, jinsi ninavyotoka kwa gari, karibu niseme ndege, ndege kwa jina la Yesu. Nikishuka kwa ndege tushuke na wewe.
Yes.
Tushuke na wewe.
Yes.
Wangapi walio tayari? Sema napokea. Haya, ya, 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 simu za.
Napokea.
Nasema hii mwaka lazima tuweze kupepea. Sema Lord Jesus, take me to my destiny.
Lord Jesus, take me to my destiny.
Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah. Shout hallelujah.
Hallelujah.
Yani leo baba nikitoka kwenye gari, oh shalimando sudiba dada. Saa ingekuwa nika kitambaa anafanya hivi, lakini akitoka kwa gari ndivyo anaingia tena bila nini? Bila vumbi. I decree and I declare,
Yes, sir.
the God that I serve, your life is about to be smooth.
Yes.
Hey, you will never struggle.
Yes.
The Lord sent me here with a purpose.
Yes.
I say, whatever I proclaim upon your life, the Lord is here to confirm.
Yes. Yes.
I say your life will never be hard again.
Yes. Yes.
You will never struggle again.
Yes.
Wana walioketi wanataka kung'ang'ana, ni sawa, ng'ang'aneni.
Yes.
Lakini waliosimama nasema pokea.
I receive.
Hawa sita. Wewe na usikae kwenye ibada kama hii, nasikia ni mzito. Hivi hivi tu unapokea tu mahewa mahewa tu. Pokea ukimaanisha na ukuruki hapa na sadaka, sema amen.
Amina.
Wache kukaa ni kama ninahubiria kanisa la ushago, ili ninahubiri hapa na sadaka, sema amen.
Amen.
Ujue hii ni unabii ninatoa.
Mm-hmm.
Arise and shine, for your light.
Has come.
Hey, what are you saying? For your light has come.
Has come.
Kwani leo mbona imekuwa kubwa? Arise and shine, for the way.
Dear light.
Ondoa hii version, niwekee ile version nyingine ni NIV.
NIV.
Siku hizi ninasema niwekee, put it for me. Kuna siku nilikuwa nafungua apostle ana we apostle, kaa chini leo. Umevutwa kazi. Siku hizi najisomea tena, nasoma ruzungu. Wachai wa kwetu wanakona tabu, hawanielewi.
Lakini wazazi, huyu mtoto hata akiimba struggle anaenda tu hivi. Wengine wanarukaruka lakini yeye ako hivi. Yaani mtoto kabisa anakula kama mwingine hapo. Mungu wangu. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sasa ngojea, kuna mahali mimi nataka tuelewane. Sawa? Sawa? Sawa. Kwa kuwa nuru yako imekuja. Haikuwepo. Haikuwepo. Sasa hii ni kukuja, imeakishwa. Yaani nasikia niongee kizungu. Imekuwa imported. Sema amen. Nuru ni kukuja, imekuja. Pahali nuru inaingia ni sehemu ambapo kulikuwa na giza. Tena si giza tu, giza inaitwa totoro. Dada mmoja akaja akaniambia, Pastor, mimi sijui mzee wangu ananionanga kama niko na sura ya nyani, ya paka, ya nguruwe, ya mwanaume. Yaani kuna dada hapa atakipapasa sura namna gani, bado tu amevikwa sura nyingine ya kiume, akionekana anaonekana kama mwanaume. Sasa imagine. Wana wadada wameanza kuangalia chini, nisiwatumie mfano. Sawa, haina shida, acha nitumie mwenye ako hapa. Imagine mtu kama Sifa na hii weupe yake yote, halafu mwanaume akimwangalia hivi anaona sema, Sikia, juzi kuna mdada amenitumia message, niko nayo hapa. Akaniambia baba, kutoka Mombasa, ananiambia baba niombee kwa sababu kila nikaapo, kila nikitembea, na hata kwenye ndoa yangu tayari imeshafukuzwa, maana mzee wangu nikikaa naye ananiambia ninanuka. Tena nikiwa sehemu fulani ni nzi zinaniandama, hata kwa kazi nikiajiriwa siku moja ya pili ninafukuzwa kwa sababu inzi zinanizunguka. Yani imagine uko kwa ibada kama hii, watoto wamepiga marashi naeleweka, watu wako salama, kuna mwenye ananuka kitunguu, alafu napata inzi natembea nzzz. Yani kuna watu mwingine akaniambia baba niombe kwa sababu hata nikionekana wananiondanga ni kama mimi ni mzee na mimi niko miaka kidogo. Nikamuuliza ngapi, akaniambia 27, lakini sincerely hata ukimwangalia unaona huyu mtu ako na 30 ama na 40. Sasa mtoto amejaribu kukunywa maji moto tami yenu. Ngoja uone mtoto akitaita anatembea. Punde kidogo, angalieni. Hiyo ndio size ya Amerika. Nairobi Mombasa, Nairobi Mombasa. Tena anatembea kwa haraka. Hey, Mungu tusaidie. Mungu sisi tulikosea. Praise the living God. Wengine wanang'ang'ana. Mtoto anang'ang'ana na kunywa maji kusudi tumbo. Nyash. Sura na pepeta me apply kila kitu. Kuna msichana wangu hapa sitamtaja. Namuulizanga vipi mbona unakula lakini kitambi hakuna, ananiambia nikikula tu maji moto. Tu maji moto lazima hapo hapo. Nasikia Agnes. Leo ni Mkamba kabisa. Yellow. Hey. Ama mlikuwa mmeongea na wale. Sema amen.
Najituma kabisa, lakini nafika pahali kabisa, yani mtoto amejitahidi, mdada amejituma, ameapply kila kitu, lakini bado kuonekana. Atoke mtoto ambaye amepiga maombi, hana laana, amepanda mlima, amepiga maombi, amekula, amepanda dhabihu, amemlilia Bwana, amepata prophecy. Mtoto anakuja hata kama anatembea venye anataka, ni kama anaenda sokoni Muthurwa. Mtoto anatokea, unapata amepata kijana. Baba simama nikutumie tu hata kama ulishaenda. Kijana shupavu. Na saa hiyo mdada anatembea. Unashindwa. Mdada hata kusimama balaa. Sura yenyewe imetoka Ogenya. Ogenya, Mungu awabariki, tunawapenda sana. Ni juu mnakaanga kwa samaki. Ndio maana wakati mwingine jua linawapiga mnakaa wa Sudani. Sema amen. Sema amen. Anapatana na jamaa, anajielewa, jamaa ameshona. Halafu unajiuliza, mimi ni nani, alinifanyeje? Kuna mtu alisikia ukitabiriwa. Kuna mtu alimulika nyota yako. Kuna mtu aliweza ukatajwa, na kama si mtu wa kando, ni mtu wa nyumbani mwako. Leo nimekuja kukuambia arise. Nimekuja kuambia ondoka, uangaze. Kitu cha kwanza, action number 1, arise. Lakini sasa Wakristo wa leo ana arise, ana fall, ana arise, ana fall. Yani ana formula, anainuka, anajituma kwa maombi. Kuna maombi tulianza hapa asubuhi. Leo sijui kama tumebaki watu watatu. Ni watu watano. Eunice, Bwana asifiwe. Ndio hiyo mkubwa wao. Huyo sasa ni Mumeru. Unaona Meru? Tharaka-Nithi Chuka, Tharaka-Nithi Chuka, Tharaka-Nithi ndio hiyo Chogoria. Sema amen. Unainuka, unaanguka, unainuka, unaanguka. Can I talk to somebody? The moment umeinuka, usijize ukazani kwamba aliyekuwa amekukamata ameachana na wewe. Nasemaje? Ukiona umeinuka, aliyekuwa amekukamata hajaachana na wewe. Vile vile unatafuta formula ya kumtoka, ndivyo hivyo anatafuta formula ya kukurudisha. Sasa wewe unainuka, unaanza kusema yani na shetani anakuletea vitu tu logic, logic, logic things. Unaona, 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 unaona. Praise the living God. The moment you have arise, ujue kwamba kuna mahali umeacha vacant. Na umeacha vacant, shetani hataachana na wewe. Judy, vile ulikuwa unaamka asubuhi, si eti shetani ameachana na wewe, alijua alikuwa amekutia usingizi ulale. So the moment ulianza kuamuka, alienda akatafuta ton kama 10 ya usingizi, akaja akakuwekelea. Du. Ndio maana unajaribu kuamuka unasema, sitaenda leo, nitaenda kesho. Hiyo kesho inapita. Acha nihubirie hawa. Hiyo kesho inapita, kesho yake inaingia tena. Du. Inakuja, inapita. Then let me talk to somebody. The more you pray, oh my God, the more you pray, the more you provoke the doors of heaven. Unajaribu kufungua njia. Na the more unajaribu kufungua njia, shetani anakuuliza unafanya nini? Anajaribu pia kushika mashati, anakurudisha nyuma. Unarudishwa nyuma. Watu wanakuletea maneno ni kukuvuruta. Watu wanakuletea vitu ni kukuvuruta. Hata wewe wakati mwingine unakaa chini unaanza kujiongelesha ni kukuvuruta. Shetani hataki utoke kwa giza.
Maana leo unakuja unajisikia, leo nasikia kwenda kanisa, leo najisikia kwenda kanisa, kesho yake inaingia unasikia tena mimi sitaki. Na let me talk to somebody. The day unajiprepare na unasikia unataka kwenda, lakini mng'ang'ano inaingia, jua ya kwamba hiyo siku ni siku ya baraka. Shetani hataki utoke kwenye minyororo fulani. So ndio maana nakuwekea vikwazo, kwa sababu ameshaona wewe ni kusikia mbingu unasikia. Shetani alikuwepo mbinguni na akakuja. Kwa hivyo wewe ni kusikia. Kwa mwenye anapigana na wewe alikuweko huko, so anaelewa tactics za mbinguni. Shetani si kipi, ni mzee kukuliko. Mama Betty, shetani alikuwa mbinguni na alikuwa na jina safi, Lucifer. So any moment anaona kuna kitu kinakwenda kutendeka, lazima alete confusion. Lazima aseme, lazima huyu kijana hata faulu. Aseme nitakapitishia hapa, nikapitishie hapa, nikakamate. Nimwambie leo kuna kazi imetokea, mimi siwezi nikakaa katika hiyo ibada. Leo kuna kitu fulani imetokea, na huenda hiyo siku yani shetani amekugeuza, maana unahitaji kazi, lakini shetani anakugeuza akili tu namna hii, alafu unajikuta umeitika kazi ya 1,000, na kumbe Mungu alikuwa anataka akufike kwenye ibada akufungulie kazi ya 100,000. Angalia, ndio maana shetani anakuambia ya kwamba nitakupa hivi vyote utakavyoniabudu. Wengine wanakaa kanisa wanasema nimekaa mimi sioni, lakini let me talk to somebody, there is God. When he says yes, nobody can say no. Kama Mungu alisema nitakubariki, majira na masaa lazima. Hai. Mama yako anaweza itana mkutano ya gathering, baba yako anaweza itana mkutano ya gathering, lakini there is no any moment ambayo Mungu ataitana mkutano akiconsult jinsi ya kukutendea. Atakuja ghafla bin fu. Mtu mmoja aseme amen. Wewe kijana unafanya nini? Unacheza. Ondoka chini tena kidogo. Hapo. Wewe acha ukimbia haraka haraka, kwani ni Masai. Imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Utukufu, glory. Oh my God, glory. Gusa mwenzako mwambie glory. Baba, glory, ukiwa na glory, ukiwa tu na utukufu, hata kama walikuwa wanasema wenye wanaingia hapa ni watu wako na PhD na hata hauna nini certificate, as long as glory, glory, unapata tu unaambiwa yes. Sasa ukiangalia lakini unaenda unakaa pale. Hey, baba, hujawahi jikuta mahali unajiuliza, is it me or my neighbor? Ujikute umekaa na watu unajiuliza, ni mimi? Nilienda Uganda, nikafika kule, nikaenda nikapelekwa kwa, nikachukuliwa asubuhi mapema, nikapelekwa kwa Minister of the Agriculture, niende nimuombe. Kuingia kule, nyumba yenyewe inakaa amina kwa Yesu. Ayayaya. Nikaenda pale tena, nikafika pale nikasema, Mzigura nao umaskini na kadhalika na kujiona hujasoma na kuacha huko huko. Hapa kunaingia mtu ambaye anaelewa na anaeleweka. Ewe haro, niliingia pale, sema amen. Niliingia pale, eh? Nikaingia pale, ule mama nilimshika kichwa namna hii, nikamwambia pepo saba lazima, yani Mungu. Sasa hiyo mimi hata ka certificate, yani mvua imefanya vizuri, nyesha mpaka nimalize.
Ili wenye walikuwa na haraka watulie. Sema amen. Sema amen. Mwangaza ukishuka juu yako, hata kama alikuwa anasema kwamba haufai, yani kutoka hiyo siku, as long as mbingu limepitisha kwamba unafaa, unafaa. Praise the living God. Hata kama alikuwa amesema kwamba wewe si wa kufanikiwa, hiyo siku unafanikiwa by force. Hiyo siku, hiyo siku. Siku ingine nimeitiwa ambassador wa Kenya kule Tanzania. Nikaenda nikakutana naye pale Hurlingham hoteli, mama yangu mzazi. Hey! Nikaenda pale mpaka anauliza kuniona tu hivi, ile maswali wanaulizanga ya upuzi upuzi, is it you? Hakuuliza. Alisema, oh prophet, you have come, the Lord bless you. Oh my God, thank you, have a seat. Nikakaa chini. Nikakaa chini. Chai yenyewe sijui inalipwa hela ngapi. Yeah? Chai yenyewe inaweza nunua zile cattle kama 5 kakapu kamoja. Nikagonga. Na akaniuliza unakula we pea mtoto tuzo. Mtoto analia anataka live long. Unakula saa, unakula, do you want to take anything? Nikasema yes. Why not? Nikararua. Nikapiga. Baada ya hapo nikamletea sasa ujumbe. Nikamupa 1 2 3 4. Akaniambia hey, hey. Na alikuwa Muislamu. Hata Waislamu wanahitaji hii unabii, wanahitaji sana. Kenda pale nikaongea naye. Nikamwambia sikiliza, Mungu wa mbingu amenituma kwako. A B C D E N. Nikamwambia you know what? Na baada ya kumwambia hivyo 3 days hazikuisha, akanipigia simu, Pastor, what you said already it has happened. Nikamwambia rest in peace. Nikajiangalia, nikajipiga hesabu, nikaangalia class 3 dropper. Lakini nikisimama mbele ya mtu najiangalia, najiona kumbe nimesoma. Sahi ewe washirika, Bwana asifiwe. Nikiwaambia kwamba sijasoma mnaweza amini? Yeah? Na si unafiki, mnaweza amini? Amina, mnaweza amini nyie? Hamwezi, sio? Yeah. Amen. Amen. Lakini mimi ndio nilipiga mstari mdada, mama watoto ako na degree. Nikamwambia hey, na degree yako. Amen. Hey, na degree yako. One. Sema amen. Arise and shine. Now I want you to open for me with me Isaiah 33 verse 10. Nikikuja kumalizia. Maana nataka nisalimie watu wawili watatu. Mko tayari kusalimika? Ni kama mko tayari. Mko tayari kusalimika? Isaiah 33 verse 10. Go is a call of destiny. Kule Mungu alitaka ukue, ni lazima ufike. Umezungushwa ya kutosha, lakini hapa kwa madhabahu haya madhabahu, nasema haya madhabahu yamekuja na kusudi ya kubadilisha hatima yako. Yaani mimi naomba tu Mungu wa mbinguni anisaidie. Pasiwe na mtu hata moja atawahi regret kwa nini alikutana na mimi. Yaani mtu, yani ukiregret iwe tu ni mapepo ya kwako inakusumbua. Lakini hata kama mapepo yako tutapambana nayo tuyatimue, na kama yatatimuka utaenda nayo. Sema amen.
Thank you Jesus. Ehe. Bas sasa hebu tusome pamoja, 1 2 3 go. Nitasimama asema. Bas nitasimama asema, maana anayesimama alikuwa ameanguka. Basi nitasimama. Guza mwenzako mwambie nitasimama. Mwambie nitasimama. Usifurahi juu yangu, ye adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Si vyema kunisema sema vibaya nipatapo tatizo dada,
Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako,
ujue kwa maombi yako nitasimama tena.
na utapata baraka kutoka kwake Mungu.
Hey, thank you my daughter. Bas sasa nitasimama tena. Tasimama. Nimechekwa ya kutosha, nimepigwa ya kutosha. Kuna mtu hapa amechoka kuteswa, yani amechekwa, yani umeondewa, yani umetamkiwa vita vieleweki mpaka watu wanakuangalilia. Umewahi ulizwa na mtu anakuuliza, je, utaolewa lini? Nimekuja kutangaza kwamba watauliza tena. Haya. Umewahi kaa kwa nyumba ya mtu na nikuomba umeomba, alafu anakuuliza utatoka lini? Nasema utasimama tena. Nasema utasimama tena. Nasema utasimama tena. Asema Bwana, sasa nitajiinua. Hey! Sasa nitajitukuza. Wewe Mungu akikubariki, kaa kama mtu amebarikiwa. Unajua kuna watu wamebarikiwa na wakai kama hizo baraka. Yaani imagine Mungu anakubariki pesa ya kutengeneza vitu fulani na fulani, alafu bado unaambulia tu nakaa venye unakaa tu. Sema amen. I say kama Mungu amekupa hela ya kupiga makeup, kuna wakati haukuwa naye. Wewe kijana, Bwana asifiwe. Uko salama? Uko salama. Sasa wewe hauna kazi, unahangaika tu, si ukae hapa nikusaidie. Sema amen. Sema amen. Praise God. Nitasimama tena na tena nitatembea kama mtu amebarikiwa. Wewe hapana, barikiwa alafu naendelea kukaa katika nyumba ya single. Chomoka huko, ingia bedi sita zimejengewa kina nani? Ona, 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 ingia hiyo one bedroom imejengewa kina nani? Nauliza hiyo two bedroom imejengewa kina nani wewe? Nauliza three bedroom imejengewa kina wewe? Nakwambia wacha kujifinya finya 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 finya. Nasema chomoka. Amen. Hey! Hapana, ati ninakaa kusave. Utasave, utaziacha na zitakuliwa na wale wa kuchokea. Mama Fei, Mungu amekubariki. Kama unakaa double, come out. Yeah? Yeah? Sema amen. Sema amen. The reason why napenda kutaja kasichana kangu na wengine wanaona mbaya, na Mungu awasamee. Nampenda kwa sababu ni msichana wangu. Ile kitu iko ni kwamba kuna sehemu ametoka nikiona huyu mtoto amechotwa kila kitu, nikiona na macho hivi blank. Nikamwambia, you know what, hautaenda kwa single room, uende chukua nyumba ya one bedroom kwa imani. Akaniambia, baba nitalipaje? Nikamwambia tayari Mungu amekuja na wewe nakutabiria, maana neema niliyotumia pale ndio nimebeba hapa. Ninakutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu mwenye rehema.
Ukibarikiwa kaa kama mtu amebarikiwa. Jana nilikuwa na mama yangu,